I'lam waffaqani Allah wa iyyaka limardatihi anna min as-sunan fi ayyam al-ashr wa yawm Arafa at-takbir. Jua ndugu yangu Muislamu kuwa katika sunna, bali tuweza kusema leo ni katika sunna ambazo wengi wetu tumezigura, imma kwa kutojua ama wengine kwa kuona haya katika jambo ambalo halifai Muislamu kuonea haya. Kuwa hizi siku 10 zote yapendekezwa siku 10 zote kwa Muislamu kuleta takbira mutlaqan, yani ukiwa nyumbani kwako, ukiwa watembea, wakati baada ya wakati huwa leta nini? Takbira. Huwa leta takbira kila wakati. Na siku ya Arafa kama tutakavyotaja, baada salati al-fajr ndio takbira zaanza. Muislamu aleta takbira baada salati al-fajr, kisha baada ya hapo zaendelea zile takbira hizi muqayyad kama wanavyotaja wanaovioni kuwa baada ya swala watakuwa wakileta zile takbirat mpaka ziishi ayam at-tashriq. Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 jana ilikuwa yatakikana Muislamu wakati baada ya wakati akileta nini? Takbira. Ukiwa peke yako kabira, leta takbira, kwa sababu ndio wakati wake huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelimiza, bali Allah subhanahu wa ta'ala yaqul liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Tizama hizi al-ayyam al-ma'lumat zilizotajwa hapa kuwa Allah asema wamtaje Allah katika masiku haya maalum. Abu Abdullah al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake fi kitab al-Eidain anasema babu fadli al-amali fi ayyam at-tashriq, fadla ya kufanya amal katika masiku ya tashriq. Kisha akasema waqala Ibn Abbas wadhkuru Allah fi ayamin ma'lumat ayyamul ashr. Ayyam ma'lumat ni haya masiku 10 ndio yanakusudiwa katika hii aya. Wal ayyamul ma'dudat ayyamu at-tashriq, na katika ile aya sema ayyam ma'dudat yakusudiwa ayyam at-tashriq, yani tarehe 11, 12 na 13 ya Dhul-Hijja. Wa kana Ibn Umar wa Abu Hurairah yakhrujani ila as-suq fi ayyam al-ashr yukabbirani, na alikuwa Ibn Umar na Abu Hurairah radhiyallahu anhuma wakitoka katika masiku haya 10 wakienda sokoni waleta takbira kwa sauti ili kuwakumbusha watu kuleta takbira. Kwa kuleta takbira ile kwa sauti, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu wakisikia zile takbira na wao pia waleta takbira. Wala hii haimaanishi kuwa eti Ibn Umar alikuwa akikaa Allahu Akbar Allah, alafu watu waitikia Allahu Akbar. Haimaanishi hivyo, wala haikofahamua kabisa. Huo ni ufahamu wa kikhurafi, ufahamu wa makhurafi, sababu wataka kufanya mambo kama haya ndio wafahamu hivyo. Lakini ufahamu wanaoviona wanavyoeleza ni kuwa walikuwa wakileta takbira ili watu wakumbuke kuwa kuna takbirat za Eid au za hizi siku 10, wao pia wawe waleta takbira, kila mmoja aleta takbira kivyake, jambo ambalo wengi katika watu leo twaona haya kulifanya. Basi hata peke yako pia uko katika gari lako kwa mfano, umefunga mpaka vioo, husikiki pia nje, pia unkaa kimya, we uenda tu. Ukikosewa barabarani ndio sauti itasikika hata kama umfunga vioo. Lakini takbira twajisahau, wengi wetu twajisahau. Kwa hivyo yatakikana hii sunna tuihuishe, tuwe tukileta takbira kila wakati katika masiku haya 10 yote, siku haya 10 yote mpaka ifike Arafa, tutazungumzia hapa mbele. Qala al-allamah al-muhaqqiq الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى في كتابه منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين أسمى ويستحب التكبير المطلق ليلتي العيد وفي كل عشر ذي الحجة. Yapendekezwa kuleta takbira zile mutlaqan, yani kokote kuleta takbira katika Usiku wa kuamkia Eid ya Arafa, sababu siku ya Arafa ni Eid, na usiku wa kuamkia Eid an-Nahr ambao ni tarehe 10, na kadhalika katika masiku yote 10 yapendekezwa mtu kuleta nini? Kuleta takbira.